Kuna njia ukiifanya unao uwezo hiyo chuma ulete, mtu akijaribu kukuibia tu wewe, basi ile pesa ya kwake inakuja kwako.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayaulizia, na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye tena kuhusiana na vitu mbalimbali kuhusiana na elimu dunia. Nipo na topic nyingine, usiende mbali. Kabla sijitambulisha, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam. Vipi maendeleo yako hapo?
Mimi namshukuru Allah, alhamdulillah.
Familia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa kila jambo.
Okay. Bwana, kwanza nikupongeze leo umependeza sana.
Alhamdulillah.
Hii kanzu hii mashallah, na mimi nadhani nitapata ya kwangu kama hii.
Ondoa shaka Sheikh.
Imekaa sehemu yake. Sasa ndugu yangu, leo bwana kuna topic inatamani tupate mwendelezo. Tulishakuja kuizungumziaga lakini kuna kitu kidogo watu wanataka kukifahamu. Tulishakuja kuzungumzia kuhusiana na chuma ulete. Baadaye tukaiweka kwa undani zaidi, lakini sasa leo watu wanatamani kufahamu iwapo mtu atakufanyia chuma ulete na unatamani zile pesa zako au mali yako ambayo jamaa ameifanyia chuma ulete irudi, unatakiwa ufanye nini, na ili kujikinga wale ambao wanakuja kuichukua pia wasichukue, lakini haswa kama ameshaichukua utawezaje kuirudisha tena ije kwenye mikono yako? Karibu sana.
Asante sana. Swali zuri. Hilo ni swali zuri kwa sababu chuma ulete ni uchawi cha kwanza. Lakini chuma ulete ni kitu ambacho kimegawanyika mara mbili. Kuna chuma ulete ya mashaitani, alafu kuna chuma ulete ya wachawi ambao ni binadamu. Kwa hiyo kifupi, kuna chuma ulete ya majini na chuma ulete ya binadamu ambao ni wachawi. Sawa sawa. Miongoni mwa chuma ulete ya hatari duniani ambayo watu wengi inawasumbua ni chuma ulete ya majini. Kwa sababu chuma ulete ya majini ni hatari sana na ni hatari sana kwa sababu ya majini hata mwanga mwenyewe anaiogopa. Kabla sijakupeleka kwenye hizo swali lako vizuri, nataka nikuwekee nikushereheshee swali lako liende vizuri. Katika ulimwengu kuna majina, yapo majina yanaitwa majina ya Ashabul Kahfi. Na majina ya Ashabul Kahfi ndio majina yenye siri sana katika ulimwengu. Yaani hayo majina ukiweza kuyatumia unaweza kufanya chochote katika ulimwengu na ukakipata. Aidha iwe katika mvuto, iwe katika chochote kile ambacho unataka. Kwa majina ya Ashabul Kahfi ndio watu wa hatari. Watu wa zamani walikuwa wanatumia hayo kwa ajili ya kutengeneza chuma ulete na kuzuia chuma ulete. Hayo majina yapo saba. Wengine wanasema yapo majina matatu, wengine wanasema majina matano, lakini fasaha kabisa Allah yeye ndo anajua sana. Lakini kuna sairi nyingine unaweza ukatengeneza ikiwa saba. Ikiwa saba, mbwa wao wanaitwa Ketomir, majina ya watu wa pangoni au wanaitwa waumini wadogo. Miongoni mwa washarifu, miongoni mwa watu wa zamani wakale wale mawalii, maulama, manani, wale ambao waliobobea katika elimu ya tibi. Haya ndo majina yenye siri katika kukinga na kuvuta. Ya unaweza ukakinga na ukavuta. Haya katika chuma ulete, nikirudi katika swali lako, kuna njia ukiifanya unao uwezo hiyo chuma ulete, mtu akijaribu kukuibia tu wewe, basi ile pesa ya kwake inakuja kwako. Unaelewa vizuri?
Okay.
Hii ni chuma ulete ya Ashabul Kahfi. Lakini hiyo chuma ulete ya Ashabul Kahfi ndio inashabihiana na jini na majini, kwa sababu wale Ashabul Kahfi ni watu wa pangoni ambao walikuwa wanaishi miaka mingi katika huu ulimwengu. Mbwa wao alikuwa amekaa mbele kwa staili ya hivi, kwa sababu mbwa wao alikuwa amekaa kwa ajili ya kuwatoa hofu na wawe na amani, kwa sababu ile sehemu ilikuwa ipo kimya sana. Kwa hiyo mbwa alikuwa kakaa kama kwa lugha sahihi, alikuwa amekaa kama mlinzi, lakini sio kwa kumtegemea ni mlinzi, ila alikuwa amekaa kwa ajili ya kuwapa watu, yani kwamba hata ikitokea dharura hapa itafanyika muda huo huo. Sawa sawa. Kwa hiyo Ashabul Kahfi ni miongoni mwa vitu ambavyo ukija ukavitengeneza kwa ufasaha, hakuna chuma ulete yote inaweza kukudhuru. Yaani chuma ulete yote duniani haiwezi kukudhuru. Lakini pia hiyo hiyo ukitengeneza kwa ufasaha, mtu akijaribu kufanya, labda anasema mimi naenda kwa Januari hapa, sawa? Naenda kumuibia katika biashara yake 10,000 ije kwangu kila siku katika biashara ya Januari niwe napata 10,000. Sawa? Sasa ukitengeneza vizuri yale majina ya Ashabul Kahfi, vile alivyonuia yeye kwako, ile pesa ya kwake ambayo anataka yeye ya kwako yeye anataka iende kwake, ndio ile ile itakayotoka kwake na kuja kwako. Unaelewa vizuri sana.
Okay.
Mtu akija kukwambia chuma ulete, chuma ulete fasiri yake kwamba unachokipata niletee mimi. Yaani kwamba kwa sababu chuma ulete inatokea sana kwenye biashara. Chuma ulete zimegawanyika, nyingine ipo chuma ulete ambayo ile ya kichawi ina kima maalum kwa siku. Yaani anasema kwa Januari yule kila siku mimi katika biashara yake nipate 500 tu. Sawa sawa. Lakini chuma ulete ya Ashabul Kahfi ambayo imeshabiana na khudamu wa kijini, Mtu akijaribu tu kuchukua labda chochote kwako, cha kwanza cha kwako wewe atakosa, ile cha kwake ndio kinakuja kwako. Utakuwa umeelewa vizuri mwalimu?
Okay.
Vizuri umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mtu ukisikia kuna chuma ulete na lete chuma, yani haya ni majina ambayo ukiyatumia kwa ufasaha chochote kile unaweza kufanya. Siku moja kuna mzee mmoja sasa amefariki, Allah amrahamu. Yule mzee alikuwa kidogo anajua elimu. Yaani anajua sana elimu. Alikuwa kijijini kwetu. Alikuwa na tabia moja hivi, akienda madukani popote pale anaendaga na 200 tu. Hataki chochote kile, anataka tu yeye akija dukani kwako anakuambia mimi nataka unigie labda sabuni. Lengo akija na 500 kipindi hiko labda anakuja na 500. Katika ile 500 ukimgia sabuni change inabaki itatoka kwenye draw yako. Kwa hiyo ukitoa kwenye draw yako ndio anakuifanyia vitu vyake kule. Ina maana baada ya kesho, kesho kutwa, kila siku inatoka hela mithili ya hiyo hapo. Itakuwa inatoka kwake. Kuna chuma ulete nyingine kwa siku mtu anaweza akapata hata 10,000 kwa siku. Kuna chuma ulete kubwa ambazo za majini kabisa. Kwa siku unapata hata 500,000. Hizo ni chuma ulete za makhudamu ambao za kijini ambazo zinatengenezwa kwa majina haya ya Ashabul Kahfi. Mbele huko inshallah nitaelezea kwa kina haya majina. Nitadadavua katika hii video inshallah, ndio nitaelezea kwa kina, watu wataelewa. Lakini chuma ulete ni miongoni mwa elimu pana sana katika ulimwengu, kwa sababu kuna chuma ulete ya kuzuia. Sasa ikitokea mtu anataka atengeneze chuma ulete kwa ajili mtu labda anasumbuliwa na chuma ulete, anataka ile chuma ulete akija mtu yoyote asipate.
Mm.
Umeelewa? Yaani mtu labda anataka katika kwa biashara yako pale, anasema mimi naenda pata kila siku nipate 2000 katika biashara ya Januari. Sasa wewe chukua majina ya Ashabul Kahfi. Jina anasema Yamlikha, Makthilina, Dabranush, Shadhanush. Mwisho mbwa wao anaitwa Qitmir, ndio jina lao la mbwa. Unaandika vizuri yale majina kwa dhafarani nyekundu. Sawa sawa. Baada ya kuiandika vizuri na dhafarani nyekundu. Sawa sawa. Eka na udi wowote ambao unajua udi, huu ni udi. Sawa sawa. Ukishamaliza nenda chukua filigisi ya kuku mweupe. Filigisi, si unanielewa nikisema filigisi? Filigisi ya kuku mweupe unaipasua.
Mbichi ambayo imepikwa.
Mbichi haijapikwa, haijagusa moto, mbichi unaipasua kati kwa kati.
Mm.
Sawa sawa. Kisha unaweka pesa ambayo unajua ni ndogo tu ya kwenu, sawa sawa. Ile filigisi baada ya kukata ushaandika hayo majina, unaipasua. Baada ya kuipasua filigisi ile utafunga yale majina, sawa sawa, na kitambaa cheupe, kisha unaenda kuzika katika njia zile za panda siku 7. Baada ya siku ya 7 unaenda kufukua ile filigisi, itakuwa limeshaoza.
Mm.
Unatoa ile karatasi ya Ashabul Kahfi. Unaelewa vizuri?
Mm.
Baada ya kutoa ile karatasi ya Ashabul Kahfi, unaenda kuweka kwenye drawer yako yeye ambayo unatunzia pesa. Hiyo ndo njia mujarabu katika hizi elimu za chuma ulete. Ukimwona mtu anaweka ndulele katika sanduku lake la pesa, wengine kwa kuogopa chuma ulete wanaweka mkaa. Sasa usiweke mkaa, weka majina ya Ashabul Kahfi. Hakuna jini yoyote, hakuna mchawi yoyote anaweza kuchukua chuma ulete yako. Sawa?
Okay.
Vizuri?
Mm.
Hii ndo njia ya kuzuia chuma ulete yoyote katika huu ulimwengu hawezi kuchukua. Sasa ikitokea kama swali lako linavyosema, unasema unataka sasa uzuie au upate kumkomesha yule anayefanya. Hii ni njia ya kwanza niliyotaja, ni njia ya kuzuia. Sasa kama unasema kwamba wameshaniibia sana, mimi nataka irudi vyote vile walivyoniibia, yani kwamba nataka hata mtu akitaka kunichukulia chochote katika chuma ulete yangu kirudi. Ndio unachukua majina ya Ashabul Kahfi. Baada ya kuchukua majina ya Ashabul Kahfi yale, unayafunga na ngozi ya tia. Kuna nyoka mmoja tu tia, unamjua?
Mm. Hapana.
Au njia rahisi tutafuta ngozi ya kaka kuona. Kisha unachukua majina ya Ashabul Kahfi. Baada hapo kuna unga unaitwa unga wa ndiga. Utakuwa unaelewa vizuri.
Okay.
Ule unga ndiga baada ya kuchukua unafunga vizuri ile ngozi ya tia au kaka kuona, unaingiza majina, kisha unaingiza huo unga wa ndiga. Ule unga wa ndiga siri yake kwanza, hata mtu akiwa labda anaumwa sasa hivi uchizi, siri ya unga wa ndiga, anaumwa uchizi wa muda mrefu sana, ukimsomea kisha ukamchukulia ule unga wa ndiga ukamwekea kwenye maji ya moto, basi muda huo huo mtu atalala masaa 8, akiamka akili zinarudi. Ushakusikia?
Okay.
Hiyo ni miongoni mwa siri ya hiyo dawa. Kwa hiyo utachukua majina ya Ashabul Kahfi, ukachukua majina ya ndiga, hayo unga wa ndiga, kisha ukafunga vizuri. Baada ya kufunga unatengeneza kama azima ambayo imekaa katika mfuko. Baada ya hapo ile azima yako sasa utaisomea aya ya 72 surati Yasin. Unaisomea ile azima vizuri kabisa. Unanuia, sema kuanzia leo kwa siri ya majina haya ya Ashabul Kahfi, nataka leo kuanzia leo hii yote atakayenibia hapo, nataka hela yangu mimi irudi huko.
Na hizo sura inakuwa ni moja tu hapo unasoma au zinakuwa kwa idadi gani?
Sura ni ya 72 lakini unaisoma la 313.
Okay.
Utakapomaliza kusoma hiyo aya katika hiyo sehemu, baadaye ukishamaliza kusoma, ukishachukua na huo unga wa tia, ukaweka na unga wa ndiga na ukaweka na shilongi. Yoyote baada ya kumaliza ukasomea vizuri sana. Baada ya kumaliza kusomea, unaenda kutungika katika, unaenda kuingiza katika kile draw lako la pesa. Shekhe, kama una chuma ulete 10 katika jamii yako wanayekuibia, kama walikuwa wanakuibia kila siku 50,000, basi kila siku 50,000 itazidi kutoka kwao na kuja kwako.
Okay.
Njia si shauri, kwa sababu wapo watu watafanya, hajawahi hata kuibiwa na chuma ulete, lakini anasema itakuwa ndo njia nzuri sana kufanya, unajua. Kwa hiyo si shauri kwa sababu yani dhulma pia sio nzuri. Lakini hii ndo njia ambayo inaweza kumrudishia mtu kitu chochote kile ambacho kama Yesu anasema chuma ulete, basi wewe lete chuma. Yaani kwamba si chuma ulete, basi na wewe cha kwako nipe mimi sasa. Hii inaitwa lete chuma.
Okay.
Watu wengi wanaifanyaje? Yaani kwamba hii zipo mbili hizi njia. Lakini naelekeza hii kwenye kamera kwa sababu nyingine ni ngumu sana na ni za hatari. Kwa nyingine ukifanya hapa shekhe, yani wewe kazi ufanye.
Okay.
Yaani hamna tena kazi yote utakuja kufanya. Haufanyi kazi shekhe. Wewe kazi yako ni kulala, kuamka, kulala, na kila ukienda katika hiyo sehemu ambao utaweka iko kidude, lazima kila siku ukuta 500,000. Hiyo ni lazima kila siku ukuta shilingi ngapi?
500,000.
Kuna haja ya kufanya kazi.
Haya. Hapo inakuwa ngumu kweli kweli.
Kwa hiyo hiyo ni chuma ulete, lakini ipo njia natamani ningetaja kwenye kamera, lakini mimi ni muoga sana. Unaweza ukataja ikawa wewe ndo asbabu ya watu kudhulumiwa. Ingawaje ipo hiyo njia na naijua vizuri.
Okay.
Ukishamaliza tu sharti lake tu hiyo, ukishatengeneza ukaweke kwenye pembe ya chumbani kwako, utaweka tu na udi mzuri, kila siku unapata 500,000. Sasa ukija ukataja kwenye kamera vitu kama hivyo, ina maana unaweza ukatengeneza watu wachai wapya, unaweza ukatengeneza mtu ambaye anafanya dhulma. Sasa mimi lengo langu watu wakishatengeneza hii, kama ulishawahi kuibiwa fanya bila hata kuogopa. Kama kuna mtu kasha kufanyia chuma ulete, na mzee mmoja alikuja ananiambia, shekhe bwana, mimi zamani nilikuwa siamini uchawi. Yaani nilikuwa sijui kabisa kama kuna uchawi wa chuma ulete. Lakini leo hii nimejua uchawi wa chuma ulete kwa sababu yani siku ya kwanza nilibwa 500 tu. Kuna hela nimehesabu vizuri 500 tu. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna siku nilipokuja kushtuka nimeibiwa 350,000. Na msingi wangu ni milioni 1. Kwa hiyo nikaibiwa 350,000 mpaka hapa nilipo saizi. Yaani nahangaika sijui hata cha kufanya. Nikamwambia chuma ulete ipo kweli, ila watu wanaambiana chuma ulete kwa siku bwana haiwezi kuiba milioni 1. Shekhe, kuna chuma ulete inaiba hata 500,000 na zaidi huko.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, kikubwa ambacho tulikuwa tunatamani kukifahamu, by the way pia kuna mtu alikuwa ameniomba nije nimuulize hapa mahali kwa sababu alishawahi kuisikiliza ile ya kwanza, lakini alikuwa anatamani kupata mwendelezo wa kile ambacho wengine pia wangepata faida. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, kama ulishakuibiwa njia ndio hiyo hapo, uamuzi ni wako. Kimsingi tu hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Nyuma ya kamera ni SSB Graphics. See you until next time.